Mko aje? Patia mwenzako ka high five, mpatie. It's been a night umekaa na yeye. Patie huyo mwingine ka high five. Na kama umekaa karibu na Charlie Handsome. Mtu ya Kisumu City. Mwambie Omera nunua kitu bwana. No, you cannot be handsome and broke. Choose your own struggle. Either you be broke ama nini? Handsome. Choose one. Kwa sababu watu handsome wengi hawananga pesa, si ni ukweli? Watu wale wako na pesa hii Kenya, angalia, hawana. Ni kama nani, tajeni nisikie.
Kama wewe.
Na mimi sina pesa bado. No, mimi sina, mimi niko kwa category ya kina Thiong'o. Watu wako na pesa wengi hawana nini? Watu wako na pesa, nitajieni watu wako na pesa muone. Nani wa kwanza? Ati Kipchoge. Kipchoge is handsome. Okay. Kuna jamaa ako pale ameniambia Kipchoge handsome namna gani? Mpaka nikasema guy na wewe no, when you are talking about handsome, look at people like me. Sema it is well. But Kisumu mkoaje? Tumewamiss mpaka tukakuja huku. It's such a great city. Oh my goodness, mumeendelea? Si mumeendelea. First of all, look at this place. Unajua huku kwingine tunafanyanga show nje. Lakini Kisumu, Omera kama hamtaeka ndani ya nyumba hatukuji. Tukawaekea ndani ya nyumba na mukako. Ya mumezoea kutufanyia nje, alafu mtu anapigwa na baridi baridi baridi, alafu hey, Churchill. Na watu wameanza hata nimekuja hivi bado watu wa Kisumu hamjaishika jina yangu MC. Nimeitwa na wamama huku, hey, Mark Jesse. Kumbe ile MC nyinyi mnaisomanga kama Mark. Mark Onyango, Mark Opio, Marko na Mark nani? Ati Mark Jesse wewe. Na warembo wa Kisumu. Ai! Warembo nimewaona hapo wakipita wanakuja Churchill Show. Kiambu tumezoea wakikuja wanaingianga hivi. Wewe tunaenda Shashi. Na wanakuanga na kaskati kanarukaruka hapa nyuma, la kanakaa kafishi hivi. Akienda kanaenda hivi. Wewe tunaenda Shashi. Hapa Loilo, Loilo na ni Ruiru. Hapa tu. Wacha nikangoja hao wa Kisumu. Akinyi, ningoje. Na unakuwa unajua hao wa Ruiru wanakimbiaga. Gai tutachelewa. Hao wa Kisumu hata hamna haraka. Akinyi si twende. Ningoje. Sawa harakisha. Aya nakuja haraka. Ati ni nini unataka nikimbishe nini? Mpaka Mjaluo anaweza kukuthreaten. Unaambia nani hivyo nitakukalia? But kitu moja nawapendea, mimi sijaisikia Wajaluo wengi kwa corruption. Juu ya mdanganyangi. You know it's true. Wacha niwaulize ukweli ukweli. Ukweli kabisa. Ushawahi ona Mjaluo anasema ningependa uangalie television wako na utume mbegu ya 310 na Mungu ataponesa wewe. Si mnaonanga? Sunday ndio hiyo asubuhi. Ushaiona ati Pastor Onyango ningependa mtume mbegu na mimi atawaambia wewe magonjwa yote yatapotea. Na ushaiona Mjaluo anaenda kutoa testimony? Ati anaenda kupeana testimony ati mimi nilikuwa migonjwa na nikaponeswa na hii pastor alisema niombe niguze TV. Nikaomba nikasikia kitu na nikapona. Umeisikia Onyango akidanganya? I'm not tribal. I'm telling the truth. Nasikia ningependa uangalie television yako na uwekelee mkono na utashikia kitu imeingia. Haleluya. Na utapata uponyaji. Wekelea mbegu ya 310, namba ya M-Pesa iko hapa. Na akitumwa aseme uongo. Mimi nilikuwa nimekuja na nilikuwa na ugonjwa baya, na hata ogopa. Ugonjwa baya akaja.
Si kansa, asemaki kansa. Hata hao wanaogopa. Ilikuwa ya kaja. Na nikasikia hiyo kaja iko ndani. Nikaombewa nikapona. Mjaluo haizi danganya. Kuna mwingine alijaribu ika backfire. Akaamua enda udanganye. Oh, mimi vile mmesikia. Juu haizi sema kaja. Nilipatwa na ile ugonjwa. Akaanza kuogopa juu hajazoea kudanganya. Nikaanza kusikwa na ile omera pastor bwana, mimi haizi danganya hii. Na akaambia watu hata hii yote, hata hii kanisa ni fake bwana. Omera mimi hata nini ugonjwa makache. Si mnakaa poa. We buketini kwanza. Lakini si warembo wanakaa poa. Hey, all the men in the house, let's appreciate the girls that are looking so beautiful. Woo. Wamevaa red. Mami, hiyo ni maroon. Ti red, sio red. Na machali pia wako hapa. Wanaume, hamjaenda men's conference? Oh, ama mlikuja hapa mkidhani iko hapa? How many are here with their loved ones? Wacha nione. Like uko na mtu wako wenye ni wako. Are you sure? Ni wako wako? Ama ni wako for tonight? It's yours. That guy is yours. You sure? Ni wako wako. Kabisa. Kuwa na mtu, let me advise you. I've always said this and I repeat. If you want to have a man, and that man, you want that man to be yours and yours alone. Wachana nao kina Hillary. Hizo sura, yeah, you get my guy. How? My friend, you're not the only one who's seeing them that they're handsome. These handsome guys, wachana nao. Nilisema tafuta kimtu kyako, sawa? Mwanaume tu mwenye hata yeye mwenyewe anashtuka how he looks. Unajua? Hasalimiwangu na mtu yoyote town, nobody. Anatoka asubuhi anarudi, nobody said hi. Hata akisalimiwa anashtuka, anatembeanga amezoea. Anasalimiwa, hello Thiong'o. Yeah. Ni mimi, ni mimi. Anaangalia kama wako wengine. Oh, ni mimi. Niko salama. Nimekuwa salama. Ni how are you? Mpaka anakuletea salamu hivi. Huyo, that guy is yours and yours. Chana na hizi handsome kina Hillary. Anashinda kwa nini? Kwa Instagram. Aki DM tu msichana. Yeah, what's up? Afa anatuma ka emoji. What's up? Ana reply, anatuma kengine. I hope sijakuamsha. Let me tell you, and if men, wanaume, if you want to date a nice woman, tafuta, wachana na hutu tu tuko Nairobi University, GZ Tech na Multimedia na Inoorero. Wachana na hao, hao watakusumbua bure. Hao ni wakutumiwa fare. Si unajua? Wakukusumbua bure, wanashinda ukimpea namba. Sasa uko wapi? Hebu ni call. Tu, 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 tu. Anakupigia anaongea haraka. Afu unampigia wewe na ameongea haraka. Ukimpigia, hey. Haraka imeenda wapi? Na ameanza vizuri sana ati hey Jessy, sasa hebu ni call, ni call, ni call. Tup, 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 tup. Unafikiria ni emergency. Wacha upige back. Ti.
Hey! Sasa hebu kabla tuongee, hebu salimia beshte yangu hapa anaitwa Bobo. Sasa Jessy, oh my God, ni wewe.
Ha? Uto. Alafu nauliza kanachukua.
Sema niambie uko.
Niko home.
Akiti si utume fare.
Mko wapi?
Tuko far. Syokimau.
Mtumie fare na nishaiwaambia before. Ukimtumia fare, unamuuliza kutoka Syokimau mpaka hapa ni ngapi?
Maybe niulize huyu mtu wa cab. We Kinuthia, ni ngapi mpaka huko kwa Jessy? Oh, sorry. Ni ngapi mpaka Keno?
Unasikia ni 4 5.
Amesema ni 4500.
Okay, sawa, acha nikutumie. Tu, tu, tu. Psst, inaingia. Na kwa Syokimau.
Unasikia?
Okay, nimepata, thanks. Wewe mtu wa nduthi.
Naitisha pikipiki inakuja hapo. Na vile wanazidandianga hapo na kastairo. Utu tusichana uto tu.
Oh my God, aki, wewe mtu wa nduthi, hebu come. Aweka hapa poa.
Ai. Tashinda hapo anakuja, unampigia hafiki, unampigia wewe. Uko wapi? Unasikia tu upepo. We, kwani uko wapi? Kwani uko kwa pikipiki?
Hapana, niko kwa taxi nimefungua dirisha.
Mimi ndio niko na shida ya macho ama wanaume wako hapa? Ama kuenda? Penye mnakulanga fare? Ha? Wacha nikunywe na chai sa. Chibambe. Huyo mlikuwa naye last year Valentine ama niache udaku? Kwa kichwa yake ako, concentrate na comedy. Chibambe. We kama wewe ni msichana na umejilipia entrance ya Valentine, you are a strong woman. You are a strong woman. Hai. Ati oh, twende Lesotho ndio tusiwa treat. Mnatutreat sisi ni wagonjwa. Si ndio wamama? Wamama hai. Warembo mng'oa. Watoto abuju. Yes. Wacheni niwaambie, hata wenye mmekuja wanaume, wenye mmekuja mjaenda Lesotho, next month tuko na women conference, please feel welcome. Yes. We are going to discuss various issues affecting women na mmekaribishwa. See, we told you, you can't do without us. Mlikuwa muende, how does it feel ku create environment ya conference yenye hai exist? Wanaume over Kenya mzima, yani mchecheto fulani ya kitu hakuna. Kai. Umama, unajua nimekaa hivi mtu akaniuliza, si Papa Ruto ako wapi? Alienda. Aliniambia Wednesday anaenda, shida alisahau passport. So sijui Lesotho aliingia na nini ama huduma namba. Anajua anataka tukasirike, lakini hatuachani. Wacha aende mahali atachokea, alambe glucose arudi tuendelee na ndoa. Hatuachani. Hii mwaka hatuwaachi, ni nyinyi na sisi. Ndio watu wananiulizanga, oh Jemutai, umekaa kwa ndoa miaka mingi, what is the secret? Nimesiandika hapa. Unaona hii? This imebeba secret to a lasting marriage. Number one, if you are married, don't go to the gym. Enda gym kulose mwili yako na usikonde juu atakubeba ujinga. You'll be too light. Ataendelea kukubeba ujinga. Unless uinue chuma, kikuletea ujinga unaweza piga hedi, muendelee na ndoa. But I don't encourage violence. Kitu naambia mama, soma karate. Endeni classes za karate. Before anze ujinga uko na black belt. Akikuja nyumbani amechelewa, abishe tu mlango, mfungulie out of nowhere, piga tu somersault hadi kwa mlango ya bedroom. With the same spirit, piga somersault umserve na usimwongeleshe, wacha imsumbue. Usimwongeleshe, kimbia Instagram. Tengeneza account ngapi? Yako na ya be. Unakimbia una post picha na una comment. We ni be na wewe. Ni ndoa, tunajenga ndoa. Kitu ya pili, Sunday tu siku moja mmetoka kanisa, mwekee njugu zake ya kule. Enda kitchen. Chukua zile pilipili ndogo zimemea na shida Ukambani. Unajua zile ndogo za red? Mleta. Tafuna na usikunywe maji mkiangaliana, usionge. Wacha imsumbue. Wacha imsumbue. Tunaendelea kusonga kwa hii ndoa. Siku moja tu amuka. Akiwa ameenda nje anza kugonga tu ukuta. Aende arudi akupate kugonga ukuta, mwambie babe nitise tu kidogo kidogo. Gonga ukuta. Na mwambie nimefanya hii kitu the whole day na sichoki. Unaweza ninunulia chocolate, atakataa ama ataenda. Alikilipwa mshahara, Akuja nyumbani unajua amelipa afa anakuambia, "Oh babe, nataka kwenda kuwatch boli ya Arsenal na Man U." Mwambie ni sawa, kula kwanza. Koroga ugali yake na Piriton. Koroga na Piriton. Na saa ile anakula unampea disclaimer. Mimi sijui kwa nini mtu akikula anasikianga usingizi. Atalala aamke ni siku ya kwenda job. Mna save ndoa ama usave? Siku moja tu ukisikia kuna fununu kuna msichana mahali, mwambie babe, si tutembee. Ukitembea ukiona mtu wa miwa nunua na usichongewe. Chukua uvunje na mguu. Afadhali magoti iume lakini unaokoa ndoa. Na uanze tu kumwambia, "Eh babe, mimi nashukuru Mungu wewe uchitingi. Ungekuwa una cheat hivi ndio ningefunja hawa wasichana neno watafune." Kimbia, kimbia Instagram, post tena. Si tupatane Women's Conference tuongee. Bye bye. Oh, sasa. Hata juu ya kuongea acha nikupatie nyanya. Mpatie. Enda uchibambe. Mko poa? Nimempatia nyanya. Unajua last week mali tulikuwa tunaonia nyanya ni kama nyanya yako ndio amepika hiyo chakula. It was bad. Kai. Ebu tu settle it once and for all. Wanaume, ni kweli wasichana wanapenda pesa? Ni ukweli? Na kwani ni mbaya? Ni kitu mbaya kupenda pesa? Mimi sidhani wasichana wanapenda pesa, wanapenda wanaume wako na pesa. Ni ukweli? Endeleeni kuchekelea tu simple boy hapa. Ati wacha apate pesa muone ile mbio atatolewa hii Nairobi. Ati niliona mwingine mnamchekelea amevaa kinyasa ya chief. Ati mwingine anamuuliza unaheshimu ndoa ukiwa pande gani? Chekeleni tu. Chekeleni simple boy. We, juzi ati natembea town mtu ananiuliza ati Baba Ruto amenona kama wewe. Surely hata hatuna governor Nairobi na unaniuliza swali kama hiyo. Ati Baba Ruto nikajiuliza huyu mtu amefikiria nini? Juu nilijifanya sijamsikia. Aliambia Chemu sasa. Na unakuwa umenona hata hivi kwa TV. Nikajinyamazia nikamwambia hebu simama mahali kuna network sikusikii. Unajua kama mimi sikupenda kwangu. Mimi napenda mkate. Mkate ni kama inajuanga jina yangu. Mimi hata Baba Ruto akinituma supermarket niende ninunue msumari, na itafutanga kwa mkate, nikikosa ndio naenda kwa tools. Napenda mkate hivyo. Hata nikinunua lotion nanunua yenye nini naweza pata hapa, nanunua yenye iko na avocado. Ingredients yake iko na avocado ndio nikule. Lakini uzuri ni ati Baba Ruto hajai complain. Shida ya wanaume hamcooperatingi. Ukiona bibi yako ananona, nona pia wewe. To cooperate. Sasa natembea na Baba Ruto tao, mtu ananiuliza, "Ah, Chemu kumbe unakuwa na kijana mkubwa?" Aki, noneni please. Cooperate. Siku nyingine alikuwa amevaa black and white. Mtu akaniuliza, "Oh, kijana ametoka midterm." Mwanaume ambaye tuko na watoto watatu na yeye, surely. Lakini disadvantage ya kunona, unaona Baba Ruto ni mdogo. Tukidance na yeye anakanga kama mtu anasongesha fridge. Kuna venye tu. But unajua kama yeye alalamikangi juu anajua inamsaidia. Mtu akimchokoza anamwambia niite bibi yangu. Juu anajua nitamkalia yeye amchape. Ushaambiwa kitu na mpenzi wako baadaye ndio unaona it makes sense lakini unanyamaza. Kama mimi Baba Ruto tulipatana naye haraka haraka akalipa dowry. Nikafikiria ni mapenzi. So nikamuuliza, babe, mbona uliharakisha kulipa dowry? Akaniambia nilifanya haraka haraka kabla bei ya mafuta ipande. Hebu ifikirie kwa Irene.